Kakamega.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi alifunguliwa mashtaka ya kujaribu kumnajisi mwanamke mmoja, madai ambayo ameyakanusha na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000. Awali Linturi alikuwa amewasilisha kesi mahakamani kuzuia afisi ya kiongozi wa mashtaka kumfungulia mashtaka. Duncan Khaemba anaarifu.
Kwa seneta wa Meru Franklin Mithika Linturi ilikuwa ni siku nyingine tena kizimbani na kosa jingine.
Indecent act on the 30th day of January. Same time, the Republic of Kenya intentionally touched the breast.
Leo hii mwanasiasa huyu mwenye utata alikuwa mashakani mara hii kujibu shutuma za kujaribu kufanya mapenzi na Beryl Akoth kwa lazima, kinyume na kifungu nambari 11 cha sheria za mwaka 2006 kuhusu dhulma za kimapenzi. Inadaiwa kuwa Linturi alifanya kosa hilo katika hoteli ya Mayan mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu. Seneta huyo aliambia mahakama kuwa alikuwa anasingiziwa makosa hayo kwa sababu za kisiasa, mtazamo uliokanushwa na upande wa mashtaka.
We also pray that the accused person should inform the court anytime he is traveling out of the country, the court and the DPP.
Wakili wake Muthomi Thiankolu aliomba mahakama kutomwekea masharti magumu ya kuachiliwa kwa dhamana kwa msingi kuwa yeye ni mbunge na hawezi kutoroka. Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 akisubiri siku ya kutajwa kwa kesi yake tarehe 20 mwezi ujao wa Oktoba. Duncan Khaemba, KTN News.